Tanzania na wapenda mpira na wanasimba wenyewe kutoka sehemu mbalimbali za ndani ya Tanzania wameendelea kujitokeza hapa, na hapa nipo nao wakali wa Friends of Simba Dodoma ambao wamewasili, watatuambia wamewasili muda gani, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanakuja kumuua Mwarabu hapa. Ficho Kojani Fans, niko nao wanangu wa Simba hawa. Bwana, nianze na nani sasa hapa? Mimi nataka nianze na mwana mama hapa. Bwana, mambo mzima?
Poa, mzima. Habari ya kwako?
Shwari, wana Dodoma wanasemaje bwana?
Ni wazima wa afya, wanaenjoy, wana furaha, wana uhakika wanaenda nusu fainali.
Wamewatuma eh?
Wametutuma, yaani tupo kwa niaba ya watu wengi walio nyuma yetu, tupo kwa niaba ya watu wengi walio nyuma yetu.
Eh? Wamewatuma goli ngapi?
Goli nne zinatosha. Mwarabu afurukuti wala hana la kusema wala hagusi chochote wala nusu fainali haendi. Hii inatuhusu.
Hiyo inawahusu nyinyi. Kuna watu ambao haiwahusu.
Wanajijua ambayo haiwahusu, lakini sisi wana Simba inatuhusu, yaani inatuhusu kindakindaki na wala sio ya kukosa, maana tunamtaka Zamalek pale juu.
Zamalek huyu huyu kaka yake na huyu mnaocheza naye leo.
Yaani Zamalek huyu unayemjua wewe, si ndio tunayemtamani. Yaani tukikutana na yule tunajua nini tunaenda tunachokitaka, maana tunataka tukampige kwenye mshono, tukamtoboe pale pale tulipoishia.
Mlikoishia 2003 hiyo.
Ndio hapo hapo nataka tuende tukatoboe hapo hapo.
Wanasema zama zimebadilika.
Yaani hata abadilika hivi. Tuanze sisi kwanza, Mwarabu hatusumbui. Na hisi unafahamu kabisa kwamba kwa Mkapa hachomoki mtu. Hamna kitu chochote hakiwezi kujirudia yale mambo ya zamani kwamba atakuja kutolewa. Na uhakika goli 4 nusu fainali naenda na Zamalek akija aje, atakayekuja yote yule aje, na uhakika na amani fainali naenda na kombe nachukua.
Fainali unaenda na kombe unachukua. Hebu nitajie kikosi chako sasa cha kumtoa Mwarabu leo, cha kwenda nusu fainali na cha kwenda fainali na cha kuchukua kombe.
Naanza na kama kawaida pale golini, mwamba lazima aanze. Tukienda kwa Kapombe tunaenda kwa Shabalala, au sio wakuuliza, maana ndo mwamba na injini ya Simba. Ukija pale katikati tunamweka Hamza, kuna Kalamu lazima awepo, sio wa kukosa, kwa sababu Shemaloni kama inavyojulikana ana changamoto. Tukimaliza hapo tunamwachia kocha katikati, atajua yeye mwenyewe aanze na Mavambo, aanze na Ngoma. Akianza Mavambo yuko vizuri, akianza Ngoma yuko vizuri, ili mradi mtu anaitwa Mpanzu Kibu Denis mwamba wa Waarabu asikose. Akiona anze na Ateba sio mbaya, akiona anze na Mkwala sio mbaya, au asio wa kukosa, ndio mtu wa kusumbua na kuleta tabasamu Msimbazi.
Sasa hapo kwenye Kibu na Mpanzu umesema ni mambo yote yafanyike, lakini hawa watu wawili wasikosekana. Kwa nini umewekea gadi mapema tofauti na wengine?
Nawekea gadi kwa sababu yani wewe mwenyewe ukiangalia hata kwenye ile mechi ya kwanza akiwa huku yupo Kibu, huku yuko Mpanzu, yaani hamna kinachoshindikana. Ni mistake ndogo sana zilizotokea, kwa sababu hata ile mechi tulikuwa tumeichukua, ila ni mistake ndogo sana na kocha amesharekebisha, mambo yameenda sawa. Na uhakika akiwa Kibu, akiwa Mpanzu, goli 4, sina doubt, sina mashaka, nimemaliza.
Goli umeziona, lakini mbona umezitilia, yani umewekea mkazo mkazo?
Nakwambia hivi, tawi ni hili hapa. Ukiona umekosa goli 4, 40,000 saa 12 ndio chukue.
Oyo bana, ama mimi na 40,000 yangu hapa, wakali wa VIP kutoka Dodoma. Nakuja hapa.
Hamna shida.
Ila sema la Simba mnajiamini sana.
100% katibu. Yaani ukija uliza katibu Sharifu Hamisi, friend of Simba Dodoma, 40,000 nakupa goli 4, uhakika nusu finali naingia.
Bana, mzee mwenzangu nimeahidiwa 40,000 pale, unavyoiona 40,000 naipata au naikosa?
Sasa ndugu yangu, utakosaje kwa mashabiki wa Simba kama sisi?
Yaani kwamba 40,000 naipata kwamba Simba hafuzu
Unaipata. Yaani anafuzu, sio kwamba anafuzu kwa timu tena, sio nne tena.
kwa goli 4 yani.
Mimi naongeza moja. Zinakuwa tano. Dakika ya 10 naongoza magoli mawili. Dakika ya 10 shehe, magoli mawili.
Kwa mpira ushachezwa, nimeuona tayari.
Sasa shehe, wewe ndugu yangu, hebu niambie. Kwa kikosi kipi wale wale watakachokusumbua sisi hapa? Kwa kikosi kipi kwa mfano, hebu niambie. Wewe mwenyewe angalia tu, wapo kwao wanapoteza muda. Na kama kawaida nina refarii. Naongeza dakika 7 nacheza 14. Wenyewe wasitegemee kwamba oh nani watalala, hapana.
Kwamba mambo yale ya Tunisia ya Sfaxien leo.
Yaani hapa ni ubaya ubwela, ukinuka nchale ukiinama nchale, ukichuchumaa nchale ukisimama nchale. Sasa wewe utachagua nchale upi? Kwa hiyo utachagua sasa mchale upi? Uchuchumae nchale, uiname nchale, ukimbie nchale. Sasa chague mwenyewe upi unaokufaa.
Sasa leo tunaenda na Ateba au Mkwala?
Ah, leo kiukweli tumwanzishe Mkwala ili Ateba angalie kwamba nini kosa alilofanya kule. Alafu kingine kwenye midfield pale namba 6. Ngoma simaanishi kwamba ni mbaya, ni mzuri. Hebu amweke Fernandez Mavambo.
Wao mnataka udambu dambu eh?
Fernandez Mavambo. Hebu pale amweke pale.
Wewe angalia pale mipira juzi alipokuwa anapoteza mimi. Ngoma. Sio kwamba simaanishi mbaya, ni mzuri, ila sema ile juzi kama sikosea kuamka vizuri. Amtie pale Fernandez mama.
Leo si anaweza akaamka vizuri?
Ah, leo hapana. Leo tu apumzike kidogo. Alafu aingie pale katika Fernandez mapambo.
Mapambo.
Yes, gusa njia. Sio rudi ligi kuu. Twende mbele hiyo baba.
Nusu finali.
Ah, tena tukimpata Zamalek. Ndio namtamani sana yule. Sasa kama yule mtu mbabe wake yule nani Al Ahly. Anajua kabisa nikija huku Bongo, Bongo sio bahati mbaya. Sema ndio hivyo, sio wenyewe marefari wanafanyaje?
Alonga.
Wanatudidimiza chini. Sasa raundi hii atake asitake atatoa. Atake asitake atatoa. Kama nilivyokuambia kinama nchani. Kama dada alivyokuambia game ikiisha 40,000 njoo.
Sasa hata mkipata hizo goli 5 mnaonaje mkanipa tu 40,000 na mimi nikajiunga na wanasimba kufurahi?
Sio mbaya.
Eti
Hapo kwanza sisi angalia
40,000. Wasalimia kwa Dodoma hapo.
Bwana.